Kutokana na changamoto zetu hizi za madereva, kwa uchaguzi huu naona kama vile unaenda kuweka mambo sawa, kwa sababu uongozi wa sasa hivi umejipanga, na kwa sababu CHAWAMATA naye ni chombo kikubwa, itakwenda kutuongoza katika hali nzuri kwa sasa hivi. Changamoto yetu kubwa sana sana ni maslahi ya madereva bado yako chini, na mikataba yetu bado inasumbua matajiri wengi mpaka sasa hivi hawatupatie mikataba.
Ya changamoto kubwa katika sekta ya usafirishaji, na hili nimekuwa kama ni janga. Changamoto ya kwanza ni uelewa mdogo wa waajiri kwenye sekta ya wafanyakazi kuhusu, kwenye sekta ya usafirishaji kuhusu vyama vya wafanyakazi. Lakini pia tunapata changamoto na wafanyakazi wenyewe hawaelewi umuhimu wa vyama vya wafanyakazi mahala pa kazi. Kwa hiyo ukijumuisha kwa pamoja, tumekuwa tuna kazi kubwa sana kutoa elimu. Tutoa elimu kwa waajiri kuhusu umuhimu wa vyama vya wafanyakazi, lakini pia kutoa elimu kwa wafanyakazi kuhusu vyama vya wafanyakazi. Lakini pia changamoto nyingine tunayokutana nayo ni mikataba ya ajira. Wafanyakazi hawa walio wengi wanapewa mikataba ya mwaka mmoja mmoja. Kwa hiyo ikitokea mfanyakazi anadai haki yake, basi mwajiri akifika mwisho wa mkataba wake anamwambia hawezi kuongeza mkataba wake. Kwa hiyo sababu kubwa unakuta ni ile hali ya kudai haki. Kwa hiyo mapendekezo yetu tulikuwa tunaomba kama ingewezekana serikali basi hawa wafanyakazi, kwa sababu hawafanyi kazi za professional kama ambavyo professional nasema, lakini hawa wanafanya kazi za ni kama tunaita operational works. Kwa hiyo maboresho ya sheria katika kifungu kile cha 14 ili kulinda haki za wafanyakazi. Kwa hiyo maboresho ya sheria yakiboreshwa, nadhani haki za wafanyakazi zitalindwa. Kitu ambacho nawaahidi wanachama kwamba tutatekeleza majukumu ya chama cha wafanyakazi kwa mujibu wa sheria. Kazi kubwa tuliokuwa nayo sasa ni kujitahidi kufunga mikataba ya hali bora, kwa sababu kupitia mikataba ya hali bora ndipo ambapo tunaboresha zaidi maslahi ya wafanyakazi.
Chama nafikiri ni hatua nzuri kucomply na matakwa ya kisheria kwamba lazima awe na mchakato wa kuchagua viongozi, lakini pia ni hatua nzuri kwenda kukijenga, kwa sababu viongozi wanatoka hawa wanakuja wengine, kila mmoja na vision yake namna anakipeleka chama, lakini yote kwa yote ni kwa mujibu kwa mustakabali wa kustawi wa chama chenyewe, lakini pia kutetea haki za wafanyakazi ambao ni wafanyakazi wa malori nchini Tanzania. Kama tulivyosikia katika mkutano mkuu na wagombea jinsi walivyotoa sera zao, changamoto kubwa ambao wanazungumzia changamoto ya boda, changamoto ya mikataba ya wafanyakazi, lakini namna gani wafanyakazi wanavyoondolewa katika sehemu zao za kazi kwa kufuata utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo nafikiri wote kwa wote matakwa makubwa au matamanio yao ni kuhakikisha wafanyakazi wanapata haki katika sehemu zao za kazi, ikiwemo mikataba bora katika masuala ya kimaslahi, ufanyaji kazi uwe ni wa weledi, lakini pia kwa ufanisi, lakini pia inapotokea hata changamoto ya amekuwa na changamoto au mgogoro katika masuala ya kinidhamu, basi utaratibu wa sheria za kazi ziweze kufuatwa. Ndio lengo kuu la wagombea wote ambao wapo hapa, ambao wanachaguliwa kwamba kusimamia haki za wafanyakazi katika nyanja zote za kisheria, kiuchumi, lakini pia kiutendaji kazi katika nafasi zao, kampuni zao ambazo wanafanya kazi.